Waebrania sura yake 13 kuanzia mstari wa 17 hadi mwisho wake mstari wa 25. Nasoma: Watiini viongozi wenu na kujinyenyekesha chini ya mamlaka yao, kwa maana wao wanakesha kwa ajili yenu kama watu watakao paswa kutoa hesabu. Watiini ili kwamba wafanye kazi yao kwa furaha, wala si kama mzigo, maana hayo haitakuwa na faida kwenu. Tuombeni, tuombeni. Tuna hakika kuwa tunaye dhamiri safi na shauku ya kuishi kwa uadilifu kwa kila njia. Ninawasihi zaidi mniombee ili nipate kurudishwa kwenu upesi. Basi Mungu wa amani, ambaye kwa damu ya agano la milele alimleta tena kutoka kwa wafu Bwana wetu Yesu, yule mchungaji mkuu wa kondoo, awafanye ninyi wakamilifu, mkiwa mmekamilishwa katika kila jambo jema, ili mpate kutenda mapenzi yake, ili atende ndani yenu kile kinachompendeza machoni pake kwa njia ya Yesu Kristo, ambaye utukufu una yeye milele na milele. Amina. Ndugu zangu, nawasihi mchukuliane na maneno yangu na maonyo, kwa kuwa nimewaandikia waraka mfupi tu. Nataka nyinyi mjue kwamba ndugu yetu Timotheo amefunguliwa kutoka gerezani. Akifika mapema nitakuja pamoja naye kuwaona. Wasalimuni viongozi wenu wote na watakatifu wote. Wale wa kutoka Italia wanawasalimu. Neema iwe nanyi nyote. Amen. Mungu wetu, tunakurudishia shukrani, tukushukuru sana. Nafasi ingine umetutolea tukaweza kuweza kulisoma neno lako, kulichagua ukituongoza na ukitusomesha na ukitufundisha. Ni ombi letu ya kwamba Mungu wetu kwa Roho Mtakatifu utasema nasi kwa njia tutaweza kuipokea, kuelewa na kuifanyisha kazi. Na basi tunaomba Yesu Kristo kwa nguvu zako na uweza wako aweze kutusafishia anga hili, ewe Mfalme, tuondolee chochote kile kinaweza kuwa kinapigana na neno lako, tuweze kuondolea Mungu wetu chochote kile kinapigana na kuelewa kwetu, na tunaomba ukatufundishe, ndiposa tuko mahala hapa. Nena nasi, tueleze jinsi ungependa nasi tujumuike na tukaweze kulifanya neno lako na mapenzi yako, Mfalme. Na sasa wakati ulio mbele yetu tuutoa kwako Mungu wetu, tukiomba ya kwamba utakuwa faida kwetu na utakuwa wa sifa na utukufu kwa jina lako Mfalme. Mahala hapa tawala kwa ukamilifu. Mawazo yetu twayatoa kwako, ukatawale kwa ukamilifu, tukikiri damu yako Yesu Kristo ambaye huleta dhamiri iliyo bora. Katupatie dhamiri iliyo bora, ewe Mfalme, kasikie kutoka kwako na jina lako lipewe sifa. Asante, pokea utukufu wote, na ni kwa jina kuu la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Tunaweza kaa, asanteni. Bwana asifiwe. Haya, niinulie tu mkono namna hii tusalimiane. Amen. Yesu anakupenda, ndiposa uko mahala hapa nasi hapa twakupenda na twakuheshimu na tunaheshimu uwepo wako. Ni siku nzuri kwa sababu ni siku tunakamilisha mafundisho yaliyoko katika kitabu cha Waebrania. Lakini si hiyo tu, ni vyema kwa sababu naamini ya kwamba tumenona, tumenenepa kutokana na yale tunaweza kukula kwa neno katika kitabu cha Waebrania.
Na akimalizia siku ya leo na nena nasi, na nataka akituelezea jinsi ya kukaa, jinsi ya kuishi haya maisha ambayo tumeitiwa, maisha ya uteua, maisha ya Ukristo ambaye yampendeza yeye kutupokeza. Na kama alivyonena nasi wiki iliyopita Jumapili, katika mistari iliyokuwa pale mbele, akasema itakuwa ni vyema nasi kama tutaifanya desturi na tabia kuwa watu wa kumtolea sifa zetu wakati wote na kushangilia wema wake, tukiwa inatupendeza nasi kutoka kwa undani. Kwa hivyo tunaweza kujitoa kikafara, tunaweza kumpongeza kikafara, tunaweza kumsifu kikafara. Hiyo ni kumaanisha hata wakati ule tunaona ni kama haifai, ni kama mambo yetu haituruhusu tukaweza kusifu Mungu. Tunaweza kuwa na udhaifu, tunaweza kuwa twahisi ugonjwa, tunaweza kuwa twahisi hatuko sawa ya kumpongeza, lakini neno la Mungu likasema kwa njia yake tuzidi kumtolea Mungu dhabihu ya sifa, matunda ya midomo yetu. Bwana sifiwe. Na ni vyema tuwe nyumbani, tuwe mahala popote, si tujifundishe kutoa yale kwake yeye ikiwa dhabihu ya midomo yetu. Mstari wa 17. Kwa hivyo anaendelea na kusema, watiini viongozi wenu na kujinyenyekesha chini ya mamlaka yao. Nasema kuna viongozi wenu, na tunakumbuka ya kwamba katika hiki kitabu tu ametuita akatuambia tutoke ndani, tutoke mahala tuliyokuwa na tukaenda kule nje ambapo yeye aliyesulubiwa, ambapo yeye ako, na akatuambia tusione haya, tukabeba aibu ya msalaba wake na kuenenda kule nje, tukajumuike na tukapatane naye Yesu Kristo. Na hapa naye anaendelea kutuambia basi watiini viongozi wenu. Ni kumaanisha tulipoambiwa tutoke katika ile hema, tutoke katika ile ukuta nje, ukuta ule wa mambo ya kizamani, ya mambo ya kuwa na mipangilio ile ilikuwa pale mbeleni. Tunapoambiwa tutoke kule kuliokuwa na kutoa kafara na kuchinja kondoo kwa njia hii na kufanya mambo kwa njia hii, hakutuita twende kule nje tukakae walagai walagai. Hakutuita tukaende kule nje tukakae bila mpangilio, lakini kwa sababu yeye ni Mungu wa mpangilio, anatuita bado tukawa katika mpangilio. Ndiposa anasema oh, kunao walio viongozi wenu, kwa sababu hata tukitoka tuende kule kwa Yesu Kristo, hatutaenda kule tukafanye kama vile kila mtu inavyompendeza. Ni kama kutakuwa na mwenendo, ni kama kutakuwa na uongozi mahala pale. Na katika kitabu cha Waefeso, Paulo akatuambia ya kwamba Yesu Kristo yeye aliposhuka kule chini, alipokuwa na paa, akawateua wengine na kuwapa vifaa, akawapatia vifaa vya kuweza kuijenga kanisa, vya kuweza kuwafundisha, vya kuweza kuwafariji, ili kanisa lake likawa limekamilika. Na kwa hivyo Yesu Kristo yeye akijua tutaenenda kwake na tutatoka kutoka kwa ule mtaratara uliokuwa mahala pale, na tunapomwendea kule nje ya lango, hatuendi bila mpangilio, lakini tutaenda ili tukaweze kulishwa, ili tukaweze kuelekezwa. Yaani kuna mwelekeo kwa Yesu Kristo, kuna mwelekeo mahala tumeitwa.
Kuna uongozi unapowekwa mahala pale wa kutuelekeza, wa kutushauri na wa kutupatia mawaidha. Basi anasema tena mstari wa 17, watiini viongozi wenu na kujinyenyekesha chini ya mamlaka yao, kwa maana wao wanakesha kwa ajili yenu kama watu watakaopaswa kutoa hesabu. Watiini ili kwamba wafanye kazi yao kwa furaha, wala si kama mzigo, maana hiyo haitakuwa na faida kwenu. Mambo mawili hapa ningependa tuone ya kwamba Mungu anasema tutii na tujinyenyekeshe kwa wanaotuongoza, na wanapotuongoza, tunaponyenyekea kwao, hawatatufanyia kazi kama mzigo, lakini watatutendea kazi. Na haya ndio maneno ninataka uyashike, ya kwamba tunatii watufanyie, maana walioitwa viongozi ni viongozi wa kutumika. Bwana sifiwe. Sio viongozi wa kutawala kimabavu, lakini ni viongozi wa kutenda kazi, wa kufanya kazi, wa kutumika. Na kwa sababu watakutumikia, haitakuwa faida kwako ikiwa wewe hautakuwa umenyenyekea kwao, kwa sababu unapoonyesha kichwa gumu, na yeye atakuona kama mzigo. Ndio ninasoma maneno ya Biblia, na wewe utakuwa kama mzigo kwake, na ukiwa mzigo hata kutumikia kwa njia inavyokuwa sawa. Na tunapoangazia mambo ya zamani wakati wa Agano la Kale, Mungu alipoweka sheria, aliweza kuwapatia sheria wana Israeli, akawaambia fanyeni hivi na hivi, nami mnapofanya hivyo kwa utiifu, mnaposifanya, mnapoyafanya, mnapoyatekeleza yale ambayo nimewaambia kwa utiifu, nami nitafanya hivi, nitawabariki, nitawalinda, nitakuwa karibu nanyi, nitakuwa Mungu wenu. Mkifanya hivi, nami nitafanya hivi. Hizo ndizo tunaziita ahadi zinazotegemea. Ni ahadi za Mungu, conditional promises. Ni conditional kwa sababu hata kama Mungu ameahidi, inategemea wewe utiifu wako na vile utakavyonyenyekea. Na kwa hivyo unyenyekevu wako ulikuwa unaleta baraka zake Mungu. Unyenyekevu wako na utiifu wako unamfanya Mungu awe kile alivyokuahidi atakuwa kwako. Kama alisema nitakuwa msaada wako, atakuwa msaada kwa sababu na wewe umenyenyekea, umetii. Na lile wazo na ambazo tunaziita kanuni za Mungu ambazo hazibadiliki kamwe, ndiyo hii tunaiona mahala pale. Na Mungu akinena nasi anasema utiifu unaleta faida, unyenyekevu unaleta faida kwako. Acha nisome mstari wa 18 tena, mstari wa 17. Watiini viongozi wenu na kujinyenyekesha chini ya mamlaka yao. Na unyenyekevu, niseme hapa, unyenyekevu sio kuinama namna hii kama Wajapanese vile wanafanya, ukipita wanafanya namna hii, lakini wao wanamaanisha. Kunao msemo na mfano ulikuwa unapeanwa hapo awali, kisema kuna baba akauliza kijana yake akamwambia, ninaponena na wewe nataka unakaa chini, nikwambia chini unakaa chini. Naye kijana akasema, dada, ndiyo baba, naweza kuwa chini, nimeketi chini, lakini ndani yangu nimesimama baba. Kwa sababu alikuwa na uasi, na ule uasi aliyokuwa naye ni wa kukataa kile baba yake anataka afanye, na kwa hivyo ule uasi wake Kulimpeleka kwa mahali ya kukataa chochote kile Baba anaposema, na hangekuwa mahala pa kurithi ama kuzichukua na kuzipokea baraka za Baba, kwa sababu yeye amejiondoa mahala pale. Na hivyo ndivyo uasi unavyotufanya. Isaia akilia akasema, oh, hakuna kitu kinaweza kuwatenganisha na upendo wa Mungu isipokuwa dhambi zenu zimewatenganisha. Kwa sababu kuna kitu kinatutenganisha. Vile vile uasi wetu unatutenganisha na unatuleta mbali na baraka zake Mungu. Na upande ule mwingine, utiifu wetu na kunyenyekea kwetu kunatuingiza katika kukubaliana na Mungu, kunatuingiza katika ushirika wa Mungu, kunatuleta mahala ambapo tutaweza kuisikia sauti yake. Maana yake ni Isaia bado anatuambia atatunenea kwa sauti yake nyororo nyepesi. Wakati mwingi tunapotafuta kunenewa na Mungu na tunapoitafuta sauti yake, Mungu hatakuja akiguruma. Mara kwa mara huisema na kutoa mwelekeo wake kwa upole, kwa sauti iliyo nyororo. Inapaswa nasi tuwe karibu naye. Kitabu cha Yakobo sura yake ya 4, wacha nisonge hapo kwa sababu ni ukurasa huu mwingine. Nikusomea, nitakusomea usijali. Sura yake ya 4 kuanzia mstari wa 5 anasema hivi: au mwadhani kwamba maandiko yanasema bure kuwa huyo Roho ambaye Mungu amemweka ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu? Roho hututamani. Roho wa Mungu anatutamani na anatamani kuwa na ushirika nasi, na anatamani tukaweze kumkubalia atushike mkono, atuongoze, kwa sababu Mungu alipotuita kuna mahala alikuwa anatupeleka, kuna mahala alikuwa anatuongoza, kuna kitu Mungu amekuwekea. Bwana sifiwe. Kila mmoja wetu, ikiwa wewe bado unapumua, haujasema kwa heri hapa, ikiwa wewe bado uko hai, kunao mpango Mungu ako naye kwako. Lakini mara kwa mara Mungu hatachukua kiboko na kutupigilia kwa njia fulani, pita hii. Manake yeye ni mwenye haki. God is just. Mungu ni mwenye haki. Mambo ingine tunapowafundisha hapa yanafaa kutuleta mahala pa kuelewa Mungu na kumjua Mungu. Tunapojua ya kwamba Mungu ni mwenye haki, inafaa nasi ikatueleza ya kwamba Mungu hatakulazimu, hatakulazimisha kuifanya jambo fulani, kwa sababu sasa hatakuwa mwenye haki, lakini atakushauri, na wewe ukiingia mahala pale, ni wewe utarithi ulichoamua na kuchagua unataka. Tuko pamoja? Ninapoipitia njia hii, kuna yale yako mbele yangu na nitayapokea kwa sababu nilifanya uamuzi wa kupita hapa, na Mungu hatabadilisha hiyo kwa sababu yeye ni mwenye haki. Na tuelewane, wewe ndiye ufanye uamuzi, wewe ndio unajiamulia. Hata siku ya leo tunaendelea na kujiamulia tutakayoyapokea kutoka kwa Mungu, kwa sababu yeye amejiweka wazi na akasema, hey, ni furaha ya Baba kuwakaribisha katika ufalme wake. Yeye inampendeza. Wakati mgani inampendeza? Ilimpendeza pale alipomtoa mtoto wake, mwana wake, aje afe awe njia yako ya kupita kuingia kwa Baba, na kulifunguliwa njia ikawa wazi ili ukaweza kuingia pale. Na hapa Kitabu cha Waebrania kinatuelezea wasiwasi ya kwamba yeye Mungu aliyekuwa na nguvu hata akamfufua Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni Mungu mweza yote, na amesema kwako kuko wazi kupitia Yesu Kristo. Wewe ndio utakaofanya uamuzi ya kumkubali Yesu Kristo, ukaingia, ukapitia Yesu Kristo, ukaingia katika urithi Mungu anapokukusudia. Wewe ndio vile vile uko na uamuzi wa kupiga abautani na ukapiga hii njia ingine na ukaenda mahali wewe unataka kwenda. Manake haukuwa unataka kwenda njia hii. Tuko pamoja? Ni wewe inakutegemea. Na usinielewe vibaya. Sijasema Mungu hakupendi, anakupenda zaidi, ndiposa amefanya kuwe na njia na akatufanya tuwe hapa kila siku tukiwa tunasema kunaye njia inaitwa Yesu Kristo. Kama huo si upendo, upendo ni gani? Kila mara Mungu anatuleta wapi? Hapa. Tunazungumza, tunasema njia ni Yesu. Na sasa wewe ukikataa njia ya Yesu uende hii ingine, tutalaumu Mungu kweli? Hapana. Namba 2, kama Mungu hangekuwa mwenye haki, if God is not just, basi wokovu hatuwezi tukaupata, kwa sababu ni katika kuwa mwenye haki alisema na akaamua Yesu Kristo, wewe ambaye hauna dhambi, kwa upendo kufa kwa ajili ya hao wanaotaka utawabadilishia uovu wao na uadilifu wako. What happens is an exchange. Tunapoenda kwa Yesu Kristo, tunafanyiwa kubadilishiwa uovu wetu na tunapigwa uadilifu wake. Ndiposa tunaweza kuingia sasa kwa Mungu katika mavazi, katika uadilifu, katika yale ambaye ametutayarishia yaliyo ya Kristo Yesu kwa damu yake Yesu Kristo. Basi tunaposema hivyo ni nini? Mungu kwa upendo wake mwingi akatupenda na hakuwa anataka tuangamie. Kwa hivyo akaifanya kuwe na njia na akaisambaza habari, akafanya wewe ujue, akafanya mimi nijue kunaye njia. Kuna watu wengi tunatafuta jinsi sasa tunaweza pengine fikia ule ndugu wa salamu na ule ndugu wa wheelbarrow. Hao wote wawili tunajua pengine tukiwafikia kunaweza kuwa na msaada. Ni njia ndio hamjui. Halo, Bwana sifiwe. Na sio vibaya, si utapata msaada. Ni njia haujajua, ni njia haujajua ya kufika pale. Ukienda kwa sababu kuna msaada, uko wapi? Uko pale. Hata kama utaambiwa uvae t-shirt na kofia imechorwa wheelbarrow kwa siku 40 mchana na usiku, na wewe upate kitu fulani, najua tutafanya tu. Maana yake kazi ni kazi. Kazi ni kazi, si ndio? Si ni kazi tutakuwa tunaifanya. Kazi ni kazi. Hapo ndipo tumefika. Lakini kama tunaweza fanya hiyo, na hii ya Mungu tumeambiwa hii njia iko hapa. Ile ingine ni njia tunakosa, lakini hii njia tumepewa, tukaambiwa ingia hii njia utapata urithi Mungu alivyokusudia kukusudia, kwa sababu kunayo urithi. Nilianza hapa nikisema ya kwamba kila mmoja wetu tuko hapa, kila mmoja wetu kunalo kusudi la Mungu kwa maisha yako. Pia ndani utakamata urithi wote, ama utanukia urithi wako, ama hata utakosa kunusa urithi wako. Uamuzi ni wako, kwa sababu Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki.
Amekuachia ufanye uamuzi wako, kwa sababu hangependa wanaopigana na wewe waseme, ai, si ni Mungu alimlazimisha aende namna hiyo. Sasa hata wakisema si ni Mungu amempatia, Mungu atasema na si ninapatia kila mtu ambaye anakuja kwako. Shida iko wapi? Halo, shida iko wapi? Ama utapata ukienda kwa Mungu Baba, shida iko wapi? Kuna shida? Hakuna shida. Na zaidi ya hayo, tunaongea kuhusu maisha ya milele na milele, sio tu mali itakayoishia hapa. Tunaishi, tunaongea kuhusu mambo inadumu, mambo hayana mwisho. Hayo ndio ametuwekea kama urithi. Ndiposa wacha turudi hapa kwa Yakobo. Yakobo anasema hivi, mstari wake wa 5, au mnadhani kwamba maandiko yanasema bure kuwa huyo Roho ambaye Mungu amemweka ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu? Anatutamani na anakutamani kwa sababu ya ule wema ambaye Mungu amekuwekea. Na sijui kama tukifikiria hivyo na tuone hivyo, tutarudi kuona kama Mungu ni adui. Si tutamuona vile alivyo na tujue ya kwamba kumbe ananitamani, na kama ananitamani, nani shida? Lazima ni mimi niwe ni shida kama hatujapatana namna hii, si ndio? Yeye Mungu amemweka ndani mwangu, ananitamani ili aniweze kunisemesha, aweze kuniongoza, akanielekeze mahala Mungu ameniwekea urithi wangu katika Kristo Yesu. Bwana sifiwe. Si mimi ninasema, ni Yakobo anakuambia. Lakini ataendelea kusema mstari wa 6, lakini yeye hutupatia neema zaidi. Hii ndiyo sababu maandiko husema Mungu huwapiga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mungu huwapinga wenye kiburi. Wenye kiburi ni nani? Wenye kiburi ni wale wa kujitegemea. Kama ninavyosema, Mungu umeweka Roho Mtakatifu ndani, ananitamani aniongoze, lakini si ninajua haya mambo, ninayajua. Niko na ujuzi wa kutosha. Haya mambo ninayaelewa, nimekuwa nikiyafanya, ninayaelewa haya. Haya mambo ninayajua. Niliona, nilipata baba yangu akifanya, babu yangu akifanya, na mimi nafanya. Niko na ujuzi wa kufanya. Inakuwa ni kiburi, naye Mungu anakupinga. Tunakaa na upinzani na Mungu, tuko na upinzani na Mungu, na sidhani hiyo ndio kitu tungetamani. Lakini Yakobo anaendelea kutuambia, lakini Mungu huwapa wanyenyekevu neema. Nawapa neema. Neema kwa sababu gani? Kwa sababu wakati ule nimenyenyekea, na kunyenyekea ni kumaanisha nimeyachukua yangu, nimeyashika yangu mawazo, nimeyachukua mapenzi yangu yote, nikaifunga, nikasema haya, kaa chini kwanza, kwa sababu kunayo ya Mungu ninayo enzi zaidi na nimeiweka juu. Kunyenyekea kuna maanisha kuna moja iko juu na ingine iko chini, na kama ninanyenyekea Mungu, nimeweka ya Mungu juu na yangu nikaiweka chini. Na sio rahisi, sio rahisi kwa sababu kuna uzoefu, sio rahisi kwa sababu kunayo kiburi ya ndani. Nataka na mimi kuhisi nimefanya, nataka kusifiwa kidogo, nataka ijulikane ni mimi niliyofanya. Na kwa hivyo hiyo inanipeleka nilete yangu hapa, hata kama ilainishe na ya Mungu hapa hivi kidogo, lakini sio ati nitupilie mawazo yangu na yale yote ninayoyajua. Wengi wetu tunaendelea kuweka mipango na kuisukuma hata mwaka huu, tukijuaga pengine hii si mapenzi ya Mungu, Tukijuaga tu kwa sababu tunajua, lakini tulianza, hatutaki kuachilia. Hata kama ni biashara, wengine tulianza biashara, hatutaki kuiachilia kwa sababu hatutaki aibu ya isemekane tulishindwa tukaachiliwa. Hiyo ni kiburi. Wengine wetu tuko katika kazi tunayoifanya na hatuipendi kama hatuipendi, lakini hatuwezi achilia kwa sababu tumejipata pale. Lakini ile kazi inatoa hela hata kama siipendi, na mimi ninataka zile hela zifanye na sionekane pale. Hatuko katika mapenzi ya Mungu kwa sababu hatujanyenyekea. Hatujanyenyekea. Mungu, ungependa niwe ninafanya nini? Mungu, ingekufurahisha nikifanya hili jambo ninalolifanya kwa njia gani? It's also important the how we do things. Na kwa hivyo hapa Yakobo anatuambia tunaponyenyekea kwake, kwa Mungu, na tuseme kuanzia hapa, manake miaka hiyo yote nimekuwa nikifanya mambo kwa njia hii. Mungu, sitaki kufanya na njia hiyo. Nataka wewe unipe mwelekeo. Nataka wewe uniongoze katika kufanya hii ninayofanya. Hii ukulima yangu. Ninataka uniongoze hata ni nini nitapata. Mambo ya kawaida. Mambo ambaye tumeendelea na kutegemea ujuzi wetu na mambo yetu, na pengine ilikuwa inahitaji kuisikia tu sauti ya Mungu. Wacha nikupe mfano kidogo. Kunaye mtu alikuwa anaitwa Petero, hodari wa kuvua samaki. Hiyo ndio kazi aliyokuwa anaifanya. Na Yesu akakuja akamuita Petero, nifuate, nitakufanya mvuvi wa watu. Wewe ni mvuvi samaki, nitakufanya mvuvi watu. Pengine ninataka kuona Petero akipiga piga makofi pale, anasema hiyo ni rahisi, ni rahisi Bwana. Mimi si ni mvuvi. Sasa unanifanya mvuvi wa watu, wa wanaume, na nashikana samaki namna hii. Kwa hivyo hivyo tu ndio nitabadilisha kidogo niwashike wanaume, kwa sababu si ninaielewa hii kazi inafanywa namna gani. Lakini siku moja akalala usiku mzima akivua zile samaki zake asipate ng'o hata moja. Yesu akamwambia, hebu weka wavu lako pande hii. Akatoka na samaki nyingi. Sauti ya Yesu inatoka tu mara moja, weka pande hii. Alikuwa usiku mzima akitafuta, akijaribu kwa uweza wake, kwa ujuzi wake, kwa chochote kile alichokuwa nacho, akashindwa. Sio samaki hakukuwa nazo, kuna samaki. Sio bahari ilikuwa na shida, bahari ilikuwa sawa. Mungu alikuwa amemwambia nitakufanya uwe mvuvi. Katika huduma ile tunayoifanya, Mungu mara kwa mara ametuahidi nitakufanya. I'll make you. Mimi mwenyewe nitakutengeneza. Mimi nitakufundisha. Mimi nitakufikisha pale. Lakini kwa ujuzi wetu hatutaki hata kungojea Yesu atuelekeze, na alisema I'll make you. Na kwa hivyo Yesu akamwambia ili amuonyeshe ya kwamba neno langu liko juu ya ujuzi wako wote. Petero akasema ndio, twende. Miaka 3 akifundishwa, miaka 3 akiwa na Yesu, akafikiria amejua Yesu. Lakini baada ya Yesu kushikwa, kuteswa, kufa na kuzikwa, hata kufufuka, yeye Petero wakaenda wakajifungia mahali wasiwe na la kufanya. Na Nafikiri aliboeka sana Petero, akasema naenda kuvua samaki, narudi katika kuvua samaki. Akarudi pale usiku mzima tena hawakupata chochote. Asubuhi Yesu akiwa pale akawaita akawaambia, mumepata samaki? Wakasema hapana. Tena akawaambia, wekeni wavu pande hii. Wakaweza kuvua samaki nyingi, wakajua ni Yesu. Naposema ni hivi, ni kweli Petero aliitwa na Yesu, na Yesu akamwambia, nitakufanya uwe mvuvi wa watu, utakuwa na wavua watu. Kazi unayoifanya, ujuzi ulio naye, nitakufanya. Na maneno ni nitakufanya. Yesu akamwambia nitakufanya. Wakati ule Petero alinyenyekea pale na akajua ya kwamba sio kile ninajua, sio kile ninaweza, lakini ni yeye. Akagundua kuna kitu tofauti katika Kristo Yesu. Akagundua kuna neno linatokaga kule linaleta mengi na mingi. Na hiyo ndio unafaa kugundua hata wakati huu. Yale ambayo umekuwa pengine ukiyajaribu na ukasema mwaka huu kwanza, nikianza mwaka huu ninafunga siku 40 ndio hili jambo libadilike. Lile jambo halitabadilishwa na kufunga kwako siku 40. Lile jambo litabadilishwa na yeye ambaye hubadilisha hali, Yesu Kristo. Na kuna vile anabadilisha, na kama vile tumeambiwa wanaonyenyekea kwake. Kwa hivyo hatua kubwa sana utakaopiga mwaka huu ni kujinyenyekesha chini ya mamlaka yake Yesu Kristo. Na tutaongea hapa karibuni hivi hiyo inakaa namna gani. Nikupe mfano wa pili. Kunaye Paul ambaye alikuwa ni mtumwa wake Yesu Kristo, na katika kuitwa kwake aliitwa akiwa katika kazi aliyokuwa amejipatia yeye mwenyewe. Alikuwa anafanya njia yake yeye mwenyewe, anafanya ni kazi ya Mungu, lakini anaifanya kwa njia yake, kwa mawazo yake. Ama anatuambia yeye Paul anasema, mimi ni Mwibrania wa Ibrania, nimezaliwa kutoka kwa ukoo wa Benjamini. Siku ya 8 nikatahiriwa kama ilivyo desturi, nikapelekwa hekalu, nikaanza mafundisho. Hata nimefundishwa na mwalimu mkuu, na nilipofunzwa mafundisho nikaanza kazi. Kazi niliyoifanya hadi kuwatesa wafuasi wa Kristo, kwa sababu niliyokuwa naona wao wanapigana na mambo ya Mungu. Hiyo ni jambo tutaongea by the way. Mungu akitusaidia, tukianza wiki inayokuja tutaanza kitabu cha Hosea. Naweza kupata mahala pale saa ingine vile hata nasi hata tukiwa Wakristo na tunaweza kuwa na vipimo vyetu na kuona wengine wamehitimu ama hawajahitimu. Na kunaye hiyo kama ya Paul ilikuwa inaendelea, kaona hawa Wakristo hawajahitimu mambo ya Mungu kulingana na maono ya, lakini akapatana na Yesu Kristo. Yesu akamwambia, hapana Paul, unaenda wapi? Naenda huko Dameski kufanya nini? Kuwaweka gerezani hao jamaa wanao haribu dini ya Mungu wetu. Haiko namna hii ya Paul. Hawa hawako. Kwani wewe ni nani? Mimi ni Yesu Kristo. Na hapo Paul akapata kujua kunaye Yesu Kristo. Anatuambia katika kitabu cha Wagalatia ya kwamba Yesu akamchukua akampeleka nyikani miaka 13 akimfundisha, akatoa Ile ilikuwa ya Saul, yale mafundisho yalikuwa anajua. Miaka 13 Yesu akitoa, akiweka yake, ili anapotoka pale, anapofuzu kutoka pale, atakuwa na ile ilikuwa ya Mungu. Sijui kama tumechukua time, tunapatia Mungu time ili akaweze kuondoa ile ilikuwa yetu ya uvuaji wa samaki, anapotufanya wavuvi wa watu, tukafanye kuwe wavuvi wa watu waliotengenezwa na Yesu Kristo, waliokuwa wametengenezwa kulingana na mapenzi yake. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Manake saa ingine tunalia, tunataka kuifanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni tuwe tumenyenyekea kwa Yesu Kristo. Tutanyenyekea kwa Yesu Kristo namna gani? Turudi katika kitabu cha Waebrania 13 tukimalizia. Pale naye maandiko yanaendelea kusema tuombeni. Tuna hakika kuwa tunayo dhamiri safi na shauku ya kuishi kwa uadilifu kwa kila njia. Nasema tunaye dhamiri safi. Dhamiri safi inatokana na uamuzi wetu. Sijui maamuzi yale umeyafanya. Manake uamuzi tunaoufanya leo utatuelekeza kwa njia hii, na tukiwa tunajua tulifanya ule uamuzi kwa sababu ya ukweli, dhamiri yetu itakuwa safi. Tukijua tulifanya uamuzi ule kwa sababu ya yale tuliyoyaona, tuliyoyawaza, basi dhamiri yetu itakuwa na pengine na pengine. Wakati ule katika maisha tunajiuliza pengine, na kama ningefanya namna hii. Many times we ask ourselves, what if ningekuwa nimefanya hii kwa njia ile ingine? Na ninajiuliza hiyo kwa sababu sina uhakika. Hapa tunajua tuko na uhakika ya kwamba dhamiri yetu ni safi. Tuko na ule uhakika kwa sababu uamuzi nilioufanya niliufanya kwa sababu niliongozwa na mambo kadhaa kufanya ule uamuzi. Ule uamuzi wewe unaofanya, unaufanya ukiwa umeongozwa na nini? Ni neno la Mungu limekuongoza ama ni watu umeona wakitembea hii, wakifanya hii biashara wanabarikiwa, wakifanya ile kazi wanalipwa pesa, wanabarikiwa. Sijui. Pengine tunajaribu mambo mengi kwa sababu hatujakuwa na uhakika. Manake tulifanya kwa sababu Goodrick anafanya. Goodrick unaonaga vile anang'aa siku hizi. Wewe kwani hujuagi alipata kazi pale mahali fulani, ama siku hizi yeye ndiye anauza. Najua kuna wakati watu walitafutana na vitu tunaitwa kweli, watu wakawa wazimu wakitafutana na kweli, sababu mayai ya kweli iko pesa mingi sana. Watu wakaenda hasara. Wacha nikwambie, toka hapo kukakuja mfumo wa nywele. Wamama na hata wanaume wengi wakaingia katika kazi ya salon watafute pesa hii, kwa sababu nywele iko na pesa. Wakaenda ikawa saturated, wakatoroka huko. Na mambo mengi ambaye watu wamefanya sio kwa sababu wako na uhakika, lakini wanafanya kwa sababu wanaona wengine. Na ile uamuzi ulifanya mwaka huu, sijui ulifanya huo uamuzi kwa sababu unaangalia fulani, unaona kama yeye anakaa poa. Umeuliza Mungu. Najua tunaweza kuwa tumeng'aa hapa na tunaonekana kama tuko na pesa, Lakini nyumbani hakuna amani, lakini maisha yetu yanakaa all time. Wakenya tunajua jinsi ya kuvaa uso mwingine, si ndio? Na mnaweza kuwa mnaona kama tuko sawa tu. Ndio maana yake Biblia inasema kuhusu dhamiri, sababu dhamiri ni dhamiri. Hata ukituficha hautaificha dhamiri yako, itakurudia. Na ni vyema Yesu alisema mimi ndiye njia, ukweli. Na kama ule ukweli unaotumia saa hii umeupata kwingine, basi si ukweli. Ukweli ni Yesu Kristo. Tunapomsogea na kunyenyekea kwake, yeye atatufundisha yanayopaswa kufundishwa. Tuombeeni, anasema tuna hakika kuwa tunaye dhamiri safi na shauku ya kuishi kwa uadilifu kwa kila njia. Ninawasihi zaidi mniombee ili nipate kurudishwa kwenu upesi. Basi Mungu wa amani, ombi mzuri sana hapa na ningependa tuweze kulisikia hili ombi. Anasema basi Mungu wa amani ambaye kwa damu ya agano la milele alimleta tena kutoka kwa wafu Bwana wetu Yesu, yule mchungaji mkuu wa kondoo. Yesu ni mchungaji mkuu. Mchungaji anachunga, anawaangalia, anawalisha, anakuwa kinga la kondoo. Tulipoambiwa na tulipoitwa tutoke huku ndani tuingie tuende kule nje la lango, hatukuitwa tuende kule bila mpangilio. Tunaenda kwa yeye ambaye ni mchungaji mkuu. Mchungaji ako na fimbo, mchungaji ako na ile kijiti anabeba, kwa sababu mchungaji ni mchungaji. Ako na fimbo ya kulinda kondoo na ako na fimbo ya kulainisha kondoo wakae kwa laini. Huyo ndiye mchungaji mwema, mchungaji mkuu. Hatujaitwa tutoke kule tukakae maisha ya ulegevu. Na nataka kuongea na wewe kwa ukali kidogo. Wewe ambaye umejidanganya na umedanganyika ya kwamba tunapoingia kwa Yesu uhuru ni wa kufanya tunachotaka, manake hawezi ukanijaje kama vile tunasemanga. Neno liko wazi, mambo yako wazi. Ninaishi kwa sababu Mungu ananiongoza. Ni vyema na Mungu anakuongoza, na hiyo ni ahadi na ni haki yako. Lakini yeye vile vile, Waefeso sura yake ya 4 anatuambia ya kwamba alipokuwa anapaa juu akawachagua wengine wanadamu na wakawapa vifaa, akawapa uweza ili walifundishe kanisa lake, ili walihudumie kanisa lake mpaka likamilike. Kwa hivyo aliweka na kuteua wengine wa kusaidia sisi kukomaa hadi tufike ukomavu alivyokusudia. Bwana asifiwe sana. Hatukuitwa ili tukue kwa kujifundisha sisi wenyewe kile tunaotaka, kwa sababu ni Mungu aliyekuwa na mpangilio. Ndiposa pale mstari wa 17 akasema na tuwatii viongozi wetu, kwa sababu alipotuita kule nje, acha tu vile kule nje, lakini akituachia utaratibu. Kunao utaratibu, na mwenye kuheshimu utaratibu huvuna vinono. Hivyo ndivyo ilivyo. Niliwaambia na nimewaambia tena, nitarudia, kanuni za Mungu hazibadiliki. Na ikiwa Mungu amesema anayenyenyekea na muongezea neema, sio tu ile kitu ulikuwa umeomba, lakini juu yake anakuongezea neema, neema ya kukuwezesha kuifanya Neema ya kukuwezesha kusimama upinzani utakaokuja. Siku ya leo tukitoka hapa na ufanye uamuzi ya kwamba sasa unafuata Mungu kwa kila jambo, utapata upinzani. Na kuna watu watakusema wewe ni mjinga. Kuna watu watakuona wewe ni mjinga. Hey, unaacha nafasi kama hii. Naweza kuiacha nafasi kama hii kwa sababu anitosha yeye. Si mumeiba tu saa hii. Yesu anitosha mwenyewe, si ndio? Na kwa sababu yeye anitosha na mambo yake yananitosha, naweza nikaachana na mengine, si ni kweli? Halo, Bwana sifiwe. Ukienda ukitoka hapa saa hii na ukapate pengine pesa isiyo ya halali hapa nje, hata uchukue, kwani utakula siku ngapi? Utaikula siku ngapi? Siku chache, urudi kuwa katika hali, si ndio? Ama nikuulize namna hii, kabla hujapata ile pesa siku ya leo, nani amekuweka hai hadi hapa? Umekufa kweli? Haujakufa, si tunakuona? Si Mungu amekuweka? Si Mungu amekushikilia? Kunaye mambo tunafaa kufanya hesabu, hesabu inayofaa. Kuna hesabu na hesabu. Kuna hesabu zingine tunafanyaga na hasiingiani, na hesabu zingine tunafanya ni za macho, za kuona na macho. Baba Ashbel anapitiaga hapa na yeye mambo yake yanakuwaga sawa. Sasa unajua waliambianaje na Mungu yapitia hapo? Wewe unataka kupitia, umeambiwa wewe, umesikia upitia hapo, haujasikia. Lakini kuna mambo mengine naomba unisikie tu, na nikiwa ninakukanyaga nisamehe. Wewe wacha kufanya kitu kwa sababu inafanya. Sababu Yakobo ametuambia, Book of James amekwambia Roho aliye ndani anatamani sana, anakutamani, anatamani umuulize ndiye akuelezee, anatamani ushikane na yeye ndiye akuelekeze. Na saa ile na wewe unajielekeza na unaona ya Baba Ashbel na unafuatana na baba ya Baba Ashbel, unaambia Roho Mtakatifu, mimi sitaki yako. Na amewekwa ndani yako akushauri na anakutamani. Hebu mambo mengine tufikirie, si ati ninataka kuwa mkali, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Na nimewekwa hapa nikufundishe na nikueleze ukweli. Bwana sifiwe. Halo, tudanganyane? Hapana, hatutawahi fanya hivyo. Ukweli ni kwamba tusiponyenyekea na kunyenyekea kwa Mungu, tutaishi tukiwa na upinzani. Yakobo ametuambia yeye hupigana na mwenye kiburi. Tumesema mwenye kiburi ni ule hataki ya Roho Mtakatifu anayemtamani, lakini anajitakia yake mwenyewe. Unataka njia zako. Hebu tuwakaondoke na tuachane na hizo. Na kama hii mambo umeifanya mwaka rudi, nenda mwaka rudi, mambo hayajabadilika, siwachane, tujaribu ya Mungu tuone naye itatupeleka wapi. Bwana sifiwe. Si tujaribu hiyo tuone itatupeleka wapi. Anasema Mungu wa amani ambaye kwa damu ya agano la milele alimleta tena kutoka kwa wafu Bwana wetu Yesu, aliye mchungaji mkuu wa kondoo, awafanye ninyi wakamilifu mkiwa mumekamilishwa. Na neno hapo, awafanye ninyi muwe wakamilifu. He is the one who perfects. He is the one who makes you. I will make you a fisher of men. I make you. God makes you. Na Mungu akufanye, ndio anasema, kwa sababu ako na uwezo. Mahali tulikuwa tunajifanya. Ushers, tafadhali, can you get the children ministry down? Wame overstay. Waambie wakuje tumalizie kwa pamoja. Awafanye ninyi wakamilifu mkiwa mumekamilishwa katika kila jambo jema, ili mpate kutenda mapenzi yake, ili atende ndani yenu, ili Atende ndani yenu, ili atende ndani yetu kile kinachompendeza machoni pake, kwa njia ya Yesu Kristo, kwa njia ya Yesu Kristo, kwa njia ya Yesu Kristo. Mungu humtumia Yesu kutuunda. Yesu naye aliwateua watu na akawapa vifaa mbalimbali na ofisi mbalimbali ili kututengeneza, ili kutuunda, kutufundisha, ili kutuelekeza. Turudi mstari wa 17, inasema basi watiini viongozi wenu na kujinyenyekesha chini ya mamlaka yao. Sijui kama wewe unapofanya hivyo, sio tu kanisani, lakini tunaposema mamlaka ni mamlaka hata nyumbani. Wadada, tuongee kidogo. Lazima kila mahali kuwe na kiongozi. Tunapoingia kanisani, kiongozi ni Yesu Kristo. Bible inatuambia Yesu ndiye kiongozi wa kanisa, na kutoka kwake mwili wote unalishwa. Tunapoingia kwa familia, kiongozi wa familia ni nani? Ni baba, ni mume wako. Huyo ndiye kiongozi. Hata kama umepakwa namna gani, unanenaga na dini, hata kama Mungu anakutumia na njia gani, tunapoingia katika nyumba, mwanaume ndiye kiongozi wa hiyo nyumba, na ni maandiko na hatutabadilisha maandiko, ni kweli. Wacha nikwambie ukweli. Na wamama tuliongea siku nyingine tuliokuwa mkutano kwenu, na tukasema kuna vile tunaweza kufunga baraka zetu, na tunafunga baraka. Wewe unaweza funga baraka za nyumba hiyo. Tunakaa hapa na tunainua mikono tu kila Jumapili na tunakuja. Let this be some deliverance for some of us. Na kwa sababu tunapoingia mahali pale tunaenda tunafunga baraka, na hivyo ndivyo alivyo. Si tuliongea hayo maneno? Si mnakumbuka? Basi tunavyosema ni hivi, kila mahala kuna uongozi. Nasema watiini viongozi wenu wanaowaongoza. Kila pahali kuna uongozi na mamlaka ilipowekwa. Katika ndoa, kama hatutaheshimu mzee wa nyumba ile, basi kuna shida, kunaye shida, na hiyo shida itatoka wakati ule tutanyenyekea kwa ile mamlaka. Lakini tukirudi mahala hapa kwingine katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 21, ama tukianza mstari wa 19, 20 na 21, inatuambia vile tunaweza kuishi tukinyenyekea moja kwa mwingine. Si ati kwa sababu sasa nimesema wamama tuweze kutii katika ndoa, nani wazee tunaenda kifua mbele tukisema oli pastor alisema tumtii. Hapana. Utiifu kama vile tunavyotii Yesu, tunavyomtii Mungu kwa sababu tumeona wema wake, tunavyomtii Mungu kwa sababu upendo wake umedhihirika. Naye Yesu Kristo ameipenda kanisa, nasi twanyenyekea, na katika unyenyekevu wetu kwake tunamtii. Si tunatii Yesu katika kanisa. Kuna jambo lingine linalotendeka wakati upendo upo, wakati Yesu ameipenda kanisa, wakati mume atakayompenda mke wake, basi naye utiifu utapatikana wapi? Mahala pale. Tumesaidiana kweli? Hapana, wengine tumewacha ikiwa namna hiyo, lakini hatuwezi kamilisha hii kama hatutayasema haya. Wengine sisi ndio wapinzani na maadui ya maisha yetu tu tunapokataa kunyenyekea. Nyenyekea katika kanisa, nyenyekea kwa boma, nyenyekea chini ya wazazi wako. Wazazi wako na mamlaka, Na nimekuwa nikisema hivyo, nyenyekea kwa wazazi wako, wape heshima, na utaona mambo mengi ikifunguka, mambo mengi ambayo yako pale, kwa sababu Mungu ni mwenye haki na hataruka mambo mengine. Halo, hautaenda kwa Mungu siku 40 umejinyima ati umlazimishe afanye jambo ambalo wewe mwenyewe ndio unafaa kulifanya. Ndiposa tunasema tuna haki. Mungu ni mwenye haki na hiyo inatutia nguvu. Halo? Ni mwenye haki. Si wewe unyenyekee. Na tuone mambo mengine yakibadilika. Hayatabadilika kwa sababu tulifunga siku 40, sababu tulikuja na mimi sina chochote kwa wale wanaoshaga kanisa, ninawapenda sana. Ni vile tu ndio imekuja. Hata ukisema utaoshaga hii kanisa kila siku, hata kama haijatumika, na bado wewe unaona mzazi wako ni kama takataka. Wacha nikuongeleshe siku ya leo. Neno la Mungu linasema watiini baba na mama yenu ili okay. Nyinyi ni wasomi wa Kiingereza. Obey your father and mother that it may be well with you. It doesn't say it so that it may be well with them. It is you. That it may be well with you. Kwa sababu ni mamlaka. Sasa tukija kanisani kuna mamlaka, na sisi tujitiishe, tutii mamlaka yaliyowekwa, it will be well with us. Tunapofika kwa familia na sisi tufanye nini? Tutii mamlaka. Halo. Tutii mamlaka Mungu ambaye ameweka mahala pale, kwa sababu Roho Mtakatifu anatamani, anakutamani wewe, na anavyoona na wewe unafanya yaliyo mapenzi yake, kama vile ilivyosema, nao watakuhudumia kwa furaha, na hata Roho Mtakatifu atakuhudumia kwa furaha, kwa sababu unayafanya mapenzi ya Mungu wetu. Ndugu zangu, nawasihi mchukuliane na maneno yangu na ya maonyo, kwa kuwa nimewaandikia waraka mfupi tu. Nataka ninyi mjue kwamba ndugu yetu Timotheo amefunguliwa kutoka gerezani. Akifika mapema nitakuja pamoja naye kuwaona. Wasalimuni viongozi wenu wote na watakatifu wote. Wale wa kutoka Italia wanawasalimu. Neema iwe nanyi nyote. Amen. Neema iwe nanyi. Tusimame tunapoingia katika meza ya Bwana. Vijana ya watoto tuwe tunajaribu, tunaangalia time kwa sababu tunataka kushiriki meza ya Bwana tukiwa pamoja. Hatutaki kuwaacha, tunawapenda sana, tunataka kufanya kwa pamoja. Na tunapoingia katika meza ya Bwana, ningependa tuwe na swali moja tu la kujiuliza. Je, nimenyenyekea? Je, neno la Mungu limenena nani ya kwamba Roho Mtakatifu ananitamani? Nimepatikana na yeye kweli, ananitamani. Niko mahali atanipata, atawasiliana nami ama niko wapi? Tunyenyekee kwa mamlaka. Bwana asifiwe. Let's pray. Mungu wetu na Baba wetu, tunakushukuru. Asante kwa neno lako. Kwa kweli tunapoyawaza haya maneno ya utiifu, twajiona mahala tulioko na tunafurahi ya kwamba wewe, kwa sababu umetupenda zaidi, ulitupenda zaidi, ukajitoa kwa ajili yetu ili tusiangamie. Tena umetupatia mwelekeo na ukweli wako ili tukaweza kuingia katika ile ambayo umetukusudia. Roho wako Uliomweka ndani mwetu. Anatamani kutuongoza pale, anatamani tufike, anatamani tupate ile pumziko uliyotuahidi, anatamani tukaujue upendo wako na hata kilindini cha upendo ule. Siku ya leo ni maombi yangu ya kwamba Mungu wetu ukaweze kunena na kila mmoja wetu, kwa sababu unajishughulisha na kila mmoja wetu na inakupendeza Mfalme. Asante. Tunapoenda kuingia katika sehemu ya ukumbusho wako Yesu, ni ombi langu ya kwamba utanena na kila mmoja wetu jinsi tunavyoweza kusogea kwako na kunyenyekea kwako ili tukaweze hata kupokea ile nyongeza ya neema yako. Tusaidie jinsi tunaweza kupunguza kiburi chetu ambacho unapigana nacho Mfalme, na tukaweze kukubaliana nawe. Na katika hii meza ya siku ya leo, naomba ya kwamba Mungu wetu aweze kutufungua macho yetu na masikio yetu, kaone ile inavyokupendeza, yale yanavyokupendeza, tukajumuika pale katika upendo wako. Pokea sifa na utukufu kwa jina kuu la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo tunapoimba wimbo ufuatao, jisikie huru, kuja chukua mkate, chukua kikombe, shikilia, nitarejea tuweze kuomba kwa pamoja.